Juzi tumemzika rais wetu, aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Magufuli ana historia kubwa kwa kuinua kipato cha mkoa huo. Kipato cha uchumi kwa mkoa huo kimekuwa kikubwa au kimekuwa kwa haraka kwa kazi nyingi na miradi mingi aliyoitekeleza ndani ya mkoa huu. Niseme tu mmoja wa miradi ambayo imesaidia sana katika kuinua uchumi wa mkoa wa Morogoro. Hii ni ujenzi wa daraja la Kilombero. Daraja la Kilombero ni daraja linalounganisha wilaya ambazo ziko pembeni kidogo ya mkoa ambazo ni wilaya ya Ulanga pamoja na wilaya ya Malinyi. Wilaya hizi zinasifika kwa uzalishaji mkubwa wa mazao mbalimbali ya kilimo, lakini pia kwa mali asili za misitu. Kwa hali hiyo, kutokuwepo na daraja kulichangia sana kufanya matumizi au mazao yanayopatikana katika eneo hilo yasipatikane au yasitumike kuinua kipato cha wananchi waliokuwa wanaishi kule. Wananchi hao ambao ni wakulima wakubwa wa mpunga, wakulima wakubwa wa ufuta, kama nilivyosema, na mazao mengine ya misitu, mazao ya misitu, hawakuwa wanapata bei ambazo zinalingana na gharama ambazo walikuwa wanazitumia katika kilimo chao, kwa sababu watu walitumia kukosekana kwa daraja, kwa hiyo kama kigezo cha kutoa bei ambazo zilikuwa za chini. Kwa hiyo moja, baada ya kujengwa kwa daraja lile kulifungua sana wilaya hizi na kuwafanya wakulima wengi sasa walime kwa ukubwa zaidi, kwa wingi zaidi na kupata soko zuri, kwa sababu hawakusubiri tu sasa wanunuzi waende kule. Wao wenyewe walikuwa na uwezo mkubwa wa kusafirisha mazao yao. Kwa hiyo ile daraja kwa sisi wana Morogoro, daraja la Kilombero ni moja ya kumbukumbu muhimu ambazo tutaendelea tutazikumbuka milele, na tutakapokuwa tunaliona daraja hilo tutakuwa tunamuona Mheshimiwa Magufuli yuko na sisi wana Morogoro. Hii kwa kweli ni kielelezo kikubwa sana, na nimesema tu kwamba ukiacha hilo daraja kuna miradi mingine mikubwa ambayo iko ndani ya mkoa wetu, lakini kwa sasa ngoja nizungumzie daraja hili tu, kwa sababu mbali ya kulitumia sasa kama kiungo muhimu cha usafiri na usafirishaji kwa wana Morogoro waishio ng'ambo yani kwa maana ya Ifakara na wale wanaoishi katika maeneo ya Ulanga na Malinyi. Kwa kweli wakati mwingine sasa utakwenda kuona pia limeleta ustaarabu fulani, kwa sababu nasema ileta ustaarabu fulani kwa sababu anasema kwa maisha ya kijamii sasa hivi imekuwa ni ule muonekano wake hata linatumika kama sehemu mojawapo ya utalii. Kwa utalii wana Ifakara, ukienda siku za sherehe, ukienda siku za Jumapili, ukienda watu wenye harusi pia wanatumia daraja hili kama kivutio kimojawapo katika matukio yao wanayoyafanya kila siku. Kwa hiyo daraja limeleta ustawi, daraja limewezesha usafiri na usafirishaji, lakini daraja limeunganisha wana kusini wa maeneo ya wilaya za Ulanga na Malinyi wameunganishwa kwa urahisi na watu wengine wa Tanzania. Hii ni kumbukumbu iliyo njema, ni kumbukumbu isiyofutika, ni kumbukumbu yenye taswira ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini niseme maono ya kuacha alama alikuwa nayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maeneo, kwa sekta nyingi. Na bahati nzuri sisi ambao tumefanya nao kazi, na sasa sio sisi tu, sasa alikuwa na mtu wake ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa karibu zaidi, naye ni makamu wa rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba maono aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais ndio ameambukiza, amehamisha kwa makamu wake. Kwa hiyo tunaamini jinsi Mama Samia alivyo na Mama wetu wenye hekima, mama wetu mpole, lakini mchapakazi. Tuna uhakika wana Morogoro tutaendelea kunufaika na maono hayo, na bahati nzuri wana Morogoro wamejiandaa na wako tayari sasa kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa rais wetu Mama Samia. Mama Samia, sisi wana Morogoro tunakushukuru sana kwa kuwa rais wetu, na tutakupa ushirikiano wa hali ya juu. Sisi watendaji ndani ya serikali yako, kwa kweli tunashukuru kwa kuwa wewe rais, kwa sababu tuna hakika tutaendelea na kasi ile ile iliyokuwa inaendelea chini ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.